السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله في كتابه لمعة الاعتقاد: له الأسماء الحسنى والصفات العلى، الرحمن على العرش استوى، أحاط بكل شيء علما، وقهر كل مخلوق عزة وحكما، ووسع كل شيء رحمة وعلما، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. موصوف بما وصف به نفسه في كتابه العظيم وعلى لسان نبيه الكريم. وكل ما جاء في القرآن أو صح عن المصطفى عليه السلام من صفات الرحمن وجب الإيمان به وتلقيه بالتسليم والقبول، وترك التعرض له بالرد والتأويل والتشبيه والتمثيل.
نعم. الآن المؤلف رحمه الله يدخل في الموضوع. أنا أنزل kuelezea بعض الأسماء والصفات. فبدأ رحمه الله ببعض الصفات مثل صفة الرحمة. أسمى رحمه الله له الأسماء الحسنى والصفات العلى. له الأسماء الحسنى، ndake subhanahu wa ta'ala, lahu yani خاص له، اختصاص yake subhanahu wa ta'ala al-asmaul husna. Na sote tunajua kilugha siku zote ukitanguliza maamul kuliko amil, maana yake maanisha nini? Kufunga, hasr, takhsis. Hakusema al-asmaul husna lahu, hakusema hivyo, قال له، فقدم الجار والمجرور ثم ذكر معموله، yani yake yeye peke yake, hana hashirikiani na mwingine katika hili. Katika lipi? Al-asmaul husna, katika majina mazuri. Ni nani anashirikiana na Allah kwenye majina mazuri? Hakuna, abadan. Ndio mwenyewe subhanahu wa ta'ala asema hal ta'lamu lahu samia, mwajua mwingine mwenye majina mazuri kuliko mimi? Abadan, hakuna. Wala hatujui mwingine ambaye anashirikiana na Allah kwenye uzuri wa majina. Majina ambayo kwamba yenye uzuri pekee, hayana kasoro, hayana naqs, ni majina yake subhanahu ta'ala. Asmaullah, ulama sema asmaullah kulluha husna. ايش معنى الحسنى؟ الحسنى أي بالغة في الحسن والكمال, yamefikia kilele, ukomo wa uzuri, hakuna zaidi yake. Balighatun fil husn wal kamal. Wengine katika viumbe watakuwa na majina lakini kulingana na dhaifu yao, lianna al-makhluq dhaif, na jina litakuwa dhaif kulingana na hali yako. Hadha huwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala hana dhaifu kwa upande wote subhanahu. Idhan na majina yake yamekamilika na sifa zake zimekamilika. Alulama yaqulun asma'ullah kulluha mushtaqqa, na hii ndo maana ya uzuri wa majina yake. Kitu kinachobainisha, kinachoweka wazi uzuri wa majina ya Allah ni kwamba annaha mushtaqqa kulluha, hakuna jina la Allah hata moja ambalo ni jamid, yani halipasuki sifa, hakuna. Yani asmaullah kulluha mushtaqqa, yani majina yake yote yapasuka sifa nzuri. Idha qult ar-Rahman kuna sifa ya rahma, واضح. إذا قلت العالم kuna sifa ya ilm. إذا قلت الحي sifa ya hayat, وغير ذلك. Kwa hivyo hakuna jina ambalo ni jamid kwa Allah bihaith haipasuki sifa.
Kulluha mushtaqa. Na hii ndio uzuri wa majina yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asma'uhu kulluha mushtaqa, walidhalika summiya husna, yakaitwa husna. Wazi? Na hadha min husn asma'ihi. Na hii ni katika uzuri wa majina yake kwamba yanatoka sifa nzuri nzuri. Baada kutaja hii istadalla bil aya, akatukulia hoja yake na dalili yake, akastadilna hii aya Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Hii aya ni dalili ya kuonesha anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-asmaul husna wa min asma'ihi Ar-Rahman. Kwa hivyo aliposema Ar-Rahmanu, hii ni ismun min asma'ihi, ni jina katika majina yake, ni jina katika majina yake. Ar-Rahman yatokamana na jina la Ar-Rahman sifa ya rahma. Sifa ya nini? Ya rahma. Wa rahmatullahi wasi'a. Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, wasi'at kulla shay, imetanganya kulla shay'in, yani min makhluqati. Hakuna makhluq ya Allah hata moja ambayo hayuko chini ya rahma yake. Hakuna. Hata Jibril, hata man fawqa, hakuna. Kullu makhluq anahitajia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aishi. Wa illa law Allah taondoa rahma yake, man yabqa fi hadha al-kawn? Thumma qala ar-rahman ala al-arshi istawa. Juu ya arshi subhanahu wa ta'ala ameinuka, yuko juu yani. Istawa yani irtafa wa ala, irtafa wa ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake subhanahu wa ta'ala. Wazi? طيب. Aina Allah? Kiulizwa aina Allah? Allah yuko wapi? Ha? Isma fawqa arshi, sio? Ndipo Mtume sallam ule sahaba na nasiti jina lake alikuja akamwambia Rasulullah nataka kumwata huru. Sasa hajui ni mu'min au si mu'min, akamuita ule ama ule muyakazi aljaria, muyakazi wake, akamwambia aina Allah, msichana mdogo tena mtu mwa muyakazi. Adhahiri ni mtu hana elimu, sio kidhahiri, lakini akaulizwa na Mtume Muhammad sasa aina Allah, sema fi sama. Akamwambia sahaba a'tiqha fa innaha mu'mina. Muwati hur huwa stahiki kwa tahur, huyu ni mu'mina. Leo watu wazima wanaume hata si wanawake na akili zao kusema haifai kusema Allah yuko wapi. Ashindwa na muyakazi wa kike hata si wa kiume, amemshinda kwa elimu, na yeye huona amesoma sana, kila kiingia huku kipeleka maneno huku yeye huona na elimu zaidi, kumbe maskini sifir. Wa hadhihi natijatul bid'a ikhwan, wallahi wana mubtadi' kwa utafikiri ana kitu kumbe ana chochote. Tasikia lakini mashallah akizungumza hakuna ma fi shay, kwa sababu kila kivama kwenye taqidat zile zake, kila ikibainika aura yake tukimwona, yadhhar auratuhum. Shuf hadhi atoka badia mara saghira, mtuma muuliza aina Allah, sema uko juu, wala kumbe ufai kusema Allah uko wapi. Amwambia mtume hivyo, bali akashuhudia hu ni mu'min. Mafhumu yake ni atakaye kusema kwamba Allah hako mahali huna si mu'min, kafir wal iyad billah. Faman ankara sifat Allah, alokanusha sifa ya Allah ya kuwa yuko juu, fahuwa kafirun billahi subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu. Fallah Allah. Lidhalika alulama kafaru aljahmiyya, كفروهم، لأن الجهمية يقولون لا سميع لا عليم لا كذا لا كذا، ينفون الصفات والعياذ بالله، ونكنوش الله hana sifa. Fantabe, hii ni madhhab khatir. Sasa yapenyezwa kwetu kwa nguvu, hatunayo, lakini kuna watu wanaishindilia kwa nguvu tuwe nayo, na insha Allah hatutakuwa nayo. Fantabe, la budda usome dini yako ufahamu. Watu kama hawa la ghai wakizungumza tutakufahamu huyu bwana sasa huyu amevuka mipaka. Tantabe. Naam. Thumma qal, asema baada hapo. Kwa hivyo hii aya Imethibitisha sifa ya Allah ya rahma kwenye jina lake la Ar-Rahman, na hii aya imethibitisha sifa ya Allah ya istiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa zake ana sifa ya ulu, annahu alin ala kulli shay, yuko juu ya kila kitu. Na istiwa ni ulu khas, istiwa ni al-ulu al-khas. Tumeelewana? Ni kuwa juu ya arshi sasa, lakini al-asl huwa alin hata kabla khalq al-arsh, huwa yuko juu subhanahu wa ta'ala. Lakini mwenyewe baada ya kuumba arsh istawa alayhi, mwenyewe sema akawa juu yake. Fal-istiwa'u ni uluun khas, ni uluun khas baada khalq al-arsh, wa illa kabla khalq al-arsh alikuwa chini, alikuwa huko juu subhanahu wa ta'ala. Naam, na yatakuja mengi katika ayatul ulu, dalili za ulu tutakuwa tukizungumza na tukifahamishana moja moja, la ukweli ni hili, la urongo tuliweke wazi pia, la urongo ni hili. Naam. Ahata bikulli shay'in ilma. Al'an yatakallam sifa nyingine Allah, nayo ni sifatul ilm. Akuelezea sifa ya Allah ya ilmu ni sifa gani? Akwambia ahata bikulli shay'in ilma, amezunguka kila kitu kwa ilmu yake, sio kwa dhati yake. Dhati yake iko juu wazi, haiko hapa na sisi. Ama Allah dhati yake iko hapa na sisi? Iko juu, lakini ilmu yake iko hapa na sisi subhanahu wa ta'ala, iko kule nje, iko kila mahali. Ilmu yake imezunguka kila kitu subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kitu chochote kitatoka nje ya ilmu yake. Chochote kinachojiri kwenye hii ardhi na kinachofanyika tahta ilmi Allah subhanahu wa ta'ala, na yuwajua chafanyika vipi na kitafanyika vipi na nani aliyofanya na litakamilika lile jambo halitokamilika, yote hayo ashayajua subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ukubwa wa ilmu yake, wa fawqa dhalika subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wa qahara kulla makhluqin. Wa qahara yani ghalaba, qahara yani ghalaba, na ameshinda, amekuwa juu kwa kushinda subhanahu wa ta'ala kila kiumbe. Amemshinda vipi? Izzatan, kinguvu, kinguvu, kwa sababu lile lake ndo lawa kwa nguvu, sio lako. Kinguvu wa hukman, na kihukmu. Hukmu ya Allah ndo iko juu kushinda zote, na ile hukmu atakayokuhukumu Allah ni lazima itafanyika subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya qahr, annahu yaqharu kulla shay, anashinda kila kitu, lile lake ndilo la kuwa tu subhanahu wa ta'ala. Na wewe lako litategemea amelitaka eliwe mahtaki subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo yeye yuko juu yetu. Ujuu wa Allah uko aina mbili, al-ulu naw'an. Kuwa juu Allah kuko aina mbili, al-ulu yani naw'an. Kuna ulu dhat, kuwa juu Allah kwa dhati yake, na hii sote tukubali, hata hayawani wanajua kwamba Allah dhati yake iko juu, haiko chini, kila haja. Hii ni aina ya kwanza ya ulu, ulu dhat, kwamba yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala dhati yake yuko juu fauka sab'i samawat. Kuna ulu nyingine yaitwa ulu al-qahr, yuko juu kinguvu, yani nguvu zake ziko juu yetu, hakuna mtu atamshinda, yaitwa ulu al-qahr. Ndio maana akasema qahara kulla makhluq, ameshinda kila kiumbe, na lake ndilo linalokuwa na letu haliwi mpaka atake. Ina maana yuko juu yetu kiamri, na yuko juu yetu kinguvu, na yuko juu yetu kihukmu, na hukumu yake ndio itapita, si hukumu zetu. Yani hukumu yake kauni qadari. Naam. Kwa hivyo hizi ni kuonesha qudratullah na qahrullah ala ibadihi. Zote hizi ni sifa mzuri mzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, na imeenea kila kitu, yani kila makhluk imefunikwa na nini? Rahmatan, rahma yake. Rahma yake wasi'at kulla shay, imefunika kila kitu.
Hakuna makhluq yoyote atatoka nje ya rahma Allah. Na ukitoka nje ya rahma Allah ina maana umeangamia. Kuishi huwezi kuishi wala lahdha isipokuwa chini ya rahmatullah abadan. Wa ilman, na ilmu yake vile vile wasi'a kila makhluq. Hakuna mtu atakuwa yuko sehemu ati Allah hamuoni. Ilmu ya Allah yamfikia kule kule aliko. Hata ukajificha kwenye shimo gani, ilmu yake Allah iko na wewe, yuwa kujua, yuwa kuona, yuwa kusikia kila kitu subhanahu wa ta'ala. Thumma istadalla bil aya, akastadili na aya iliyobeba ilmu zote mbili, ilmu ya Allah na ilmu ya makhluq subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min balaghat kalamihi subhanahu wa ta'ala fi kitabi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu ma baina aydihim, anajua yeye subhanahu wa ta'ala, anajua yaliyoko mbele yenu, mbele yao, yani sisi ziumbe. Yaliyoko mbele yetu ni gani? Yani kabri, kufufuliwa, akhira, mbwa peponi wa motoni, hayo ndio yaliyoko mbele yako. Yote Allah anayajua. Yote anajua wewe manzila yako ni wapi, na anajua wewe kwenye kabri ni vipi, ni mtu wa neema wala ni mtu wa adhab. Kullu hadha ya'lam ma baina aydihi, yani ma baada al-maut, kuendelea. Wa ma khalfahum, na yale uliyofanya nyuma, yani duniani kutoka uzaliwe umefanya nini huku nyuma, yale matendo uliyofanya yote duniani pia anayajua, ambayo yako nyuma ya mgongo wako ushayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuyasahau, anayajua na ameyadhibiti. Kwa hiyo hapo Allah atuelezea ilmu yake ilivyoenea, imeenea vipi, imekuzunguka wewe mbele na nyuma, yani hutoki. Ya nyuma anayajua na atakuhasibu nayo, na huko mbele pia anajua mashukio yako ni wapi subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kufika ashajua utafika wapi, na hii ndio sifa ilmu Allah. Wewe kabla ya kufika kesho anajua Allah sasa hivi sahihi, anajua kesho wewe ni mtu mwenye kufanya amali gani, na lau utakufa kesho anajua waenda wapi. Wazi? Naam. Kinyume na kiumbe, hakuna kiumbe atakwambia wewe kesho utafanya nini, maarifu mpaka ile kesho ifike ndo akuone. Hii ndo ilmu yetu ilivyo dhaifu. Naam. Wala yuhituna bihi ilma, hii ni ilmu ya kiumbe sasa. Lakini kiumbe kumjua Mola wake humjui kikamilifu, hautamzunguka. Yeye atakuzunguka wewe kiilmu, lakini wewe hautamzunguka Mola wako. Utajua shay'an min al-ilm, utajua tu uchache kulingana na alivyokuruzuku Allah. Ndio sifa yake, la tuhitu bihi ilma wala tuhitu ahkamahu ilma pia. Hata ahkam zake Allah hautajua, utakufa na jahl iko. Kwa hivyo utajua tu kichache kile Allah alichokuruzuku. Ndio akasema wama utitum min alilmi illa qalilan, yani qalil jiddan. Wazi? Ndio Dhul Qarnain alimsifia Musa alayhi salam ilmu Allah fi naqra kahabba ingiza baharini ukitoa ma tarji. Na hii ni mfano takribu alfahm, wala fawqa dhalik subhanahu wa ta'ala. Ni kama sindano au mbegu ingize baharini utoe itachota nini? هذا النسبة من أما علم اللي نومي وأنا مني عالم hapa. Dhul Qarnain alimwambia Musa alayhi salam, wewe unaona mimi alim nakwambia mambo, basi ilmu yangu kulinganisha na Allah, ona bahari ukitia isba ukitoa hivi kidole kitabeba maji gani? Sasa mimi sina kitu. Wala Dhul Qarnain basi mimi الخضر, نعم نسيت استغفر الله, الخضر si Dhul Qarnain, الخضر عليه السلام ambaye niona mimi nina ilmu ni kama kidole al-yam isba udkhil al-yam thumma tarfa madha tarji, merudisha kitu cha maji بالنسبه yani la shay. Kwa hiyo wewe niona mimi ni alim mkubwa bana, ana la shay, ana ma indi shay. Allah akbar. شوفوا الخلق، خلق الانبياء كيف كان. Na yuwatambua yani dhaifu yake mbele ya Allah. Na hii ndio makhluq anavyokuwa, na hii ndio natija ya aqida hii ya asma sifat. Ni katika matunda ya kusoma hii somo la asma sifat, itakufanya utambue kadri ya nafsi yako, na itakufanya umraqib Mola wako saa zote. Allah yuniona, yuanisikia. Hii italeta matunda mingi, itakushika usifanye mambo mengi. Na hii ndio faida ya kujua tauhid wal asma was sifat. Kwa hivyo hii aya imetuthibitishia hayo mambo niliyoyatajia kiufupi.
Wafihi aidan katika aya alhathu ala muraqabati Allah. Aya yatuhimiza saa zote tuchunge, tumraqib Allah. Yani tujichunge na Allah. Kumraqib yani ni kuona kwamba Allah yukuona. Saa zote jikumbusha Allah yoniona, yuko na mimi, ni raqib. Hii aya ni yatuhimiza tufanye muraqabatullah, kumuona Allah kwenye mambo yetu. Kila ukitaka kufanya maasi ukumbuke kwamba Allah yoniona, itakusaidia kuacha. Kwa hivyo ukijikumbusha kwamba Allah ahata bikulli shay'in ilman au ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, si utaogopa? Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote. Kwa hivyo hii itakusaidia umraqib Allah, usimuasi na ukimbie maasi yake subhanahu, kumuasi subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yakhfa alayhi khafiya. Na hii aya yatuambia kwamba Allah hakuna linalofichamana kwake. Ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Kote la yakhfa, la takhfa alayhi khafiya. La takhfa alayhi khafiya. Hakufichamani kwake chochote. Kwa hivyo kwetu sisi tuna mengi yanafichamana, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ma takhfa alayhi khafiya. Kulluha alaniya. Kila kitu ni wazi na anajua subhanahu wa ta'ala. Thumma qala mawsufun bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala mawsufun, ni mwenye sifa. Ni mwenye sifa. Kwa nini ni mausuf? Limadha Allah subhanahu wa ta'ala mausuf? Limadha? Li'annahu wujud, li'annahu mawjud. Wa kullu mawjudin mawsuf. Lidhalika yaqul ulama al-aqida kullu al-wujud lahu sifa. Kwa hivyo haiwezekani tuwe na Mola alafu hana sifa. Na ikiwa hana sifa ina maana hako, kwa sababu chochote kilichoko lazima kina sifa. Hii ndio anavyosema. Kwa hivyo imamu anaposema mausufun sahih, limadha? Li'annahu mawjud. Tukisema Allah si mausuf, yani maana yake ni kwamba la wujuda la, na hako. Ndio ulama wasema aljahmiya yaabuduna adam. Jahmiya waabudu hakuna. Maana wao wanasema Allah hana sifa hata moja, la sami, la alim, la basir. Ina maana huyu haabudu kitu, aabudu ambaye hako. Kwa hivyo aljahmi yaabudu adam, anaabudu hakuna, hana Mola. Kwa sababu ikiwa hana macho, hana masikio, hasikii, haoni, ina maana hayuko. Lau kana mawjudan lawusifa bisifatihi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ulama wetu wanasema mausuf bisifat. Lakini je, ni mausufun kwa kila sifa? Hapana. Angalia mbele sema nini? Bima wasafa nafsahu fi kitabihi al-azim. Kwa hivyo ina maana mlango wa kumsifu Allah haukuachwa rebwe, umefungwa. Sio mimi naamua la leo najisikia ni msifu na hili, kesho ni hapana. Haitaki ijtihadi hapa. Kwa hivyo sifa za Allah hazikubali ijtihadi. Kwamba mimi nimejitahidi hata nimpe jina hili Allah au nimpe sifa hii. Hii hakuna kwenye mlango huu. Ndio maana akaifunga akasema nini? Bima au wasafa bihi nafsahu, kwa yale aliyosifu alijisifu yeye mwenyewe. Kwa hivyo haiwezekani tumthibitishie Allah sifa wala jina mpaka ajiite mwenyewe na ajisifu mwenyewe. Sawa sawa. Wapi? Fi kitabihi al-azim, kwenye Qur'ani yake tukufu. Kwa mtu akikwambia masala haya mwambie ngoja bwana, hii jina au hii sifa wewe una dalili nayo ama umetoka kichwa chako? Ah, hii maarufu. Hapana. Mlango hautaki ijtihad, umefungwa. Kuna aya iko ahaditha. Kwa hivyo haitaki ijtihad kwenye sifat. Wa ala lisani nabihi alkarim, au utamsifu Mola wako subhanahu wa ta'ala kulingana na zile sifa aliyokuja nazo, aliyomsifu nazo pia mtume wake. Ziko hadithi kadhaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu Allah na sifa hizo. Amemsifu Allah kwa sifa ya kucheka, msifu Allah kwa sifa ya kukasirika, msifu Allah kwa sifa ya kuchukia, msifu Allah kwa sifa ya furaha. Zote hizi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwenye hadithi kutupa habari. Kwa hivyo tutamsifu nazo Allah Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyotuambia, na yeye ni mkweli kwetu ambaye hatudanganyi. Ni mkweli moja kwa moja. Wala hatuwezi kuitakidi kwamba mtume anatudanganya abadan. Wazi, huwa as-sadiqul masduq alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni kaida muhimu hapa Ibn Qudama rahimahullah tuelezea kwamba mlango wa masala ya asma na sifat, toa akili ndani. Wengi katika mubtadia hapa walipotea kwa sababu gani? Akili. Akili zao ndio shida imepoteza kwamba sasa haya nyinyi mwasema Mungu huko juu. Haya kabla ya kuumba arsha alikuwa na kuumba kila kitu alikuwa wa? Unaona? Huu ni mtu jahil, indahu jahl. Maana yeye kila kitu atakulitia kwenye akili yake, aone ameelewa. Na ataka kujionesha kwa watu kwamba yeye ana elimu mpaka ya Mola wake, ambapo hata mtume hajaambiwa, ameambiwa yeye. Sallallahu salamata wal afia. Lidhalika nyichunguzeni. Mtume sallallahu aliposema hii hadithi, kana Allahu wala shay. Allah alikuwa kabla kuumba kila kitu. Hakuna hata sahaba mmoja alimwambia mtume ngoja ngoja. Taib, kabla ya hajaumba kila kitu basi alikuwa wapi? Yuko sahaba aliuliza? Lakini suala hili limeulizwa leo karne hii. Yadullu ala aljahl li'inda ar-rajul. Hii ni moja kwa moja yaonesha ujinga alobeba huyu bwana. Na pengine watu mashallah huyu bwana ameelimika, leo ujinga ndio elimu. Sallallahu alaihi. Sasa mtu akikaa pale amejaza maneno kwamba oh, ni mwasema Mungu yuko juu, hata kabla hajaumba kila kitu alikuwa wapi? Hajaumba mbingu, hajaumba arsh, alikuwa wapi? Alikuwa juu. Juu ambayo kwamba haingii kwenye akili yako iliyopotoka, lakini kwenye akili yetu yaingia. Wazi ghairu wazi. Na haya nitakuja mbele inshallah, tutayajibu mbele tukitaja sifatun nuzul. Naam. Kwa hivyo kila maujud chochote kiko na sifa. Mwanadamu anao sifa hana? Anazo. Hayawani anazo sifa hana? Anazo. Wala huwezi kusema sifa za mwanadamu ni sifa za hayawani. Na ikiwa ni hivyo basi itakuwa yajuzu kumuita mtu hayawani. Si tangu hili. Hadha huwa. Basi na Allah subhanahu wa ta'ala madamu yuko pia ana sifa zake. Na sifa zake hazifanani na sifa zetu, hazifanani na sifa za kiumbe chingine chochote. Kwa hivyo kila ambaye yuko ana sifa kulingana na yeye mwenyewe dhati yake alivyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala madamu yuko, idhan sifa zake zaendana na dhati yake subhanahu wa ta'ala. Na sisi binadamu madamu tuko, sifa zetu zinaendana na dhati yetu. Na hayawani wako sifa zao zinaendana na dhati yao, wa hakadha. Wazi? Naam. Wa kullu ma jaa al'an yukutajia almanhaj ash-shar'i, manhaj ya kisharia kuamiliana na hizi nusus. Utaamiliana na hizi aya za sifat na hadithi za sifat, utaamiliana nazo vipi? Yukueleza ni ipi manhaji ya kisharia wewe wajibu wako kisharia ukisoma aya za sifat au ukipata hadithi za sifat, ni nini wajibu wako kisharia? Ni haya yanayofuata na kuelezea. Sema wa kullu ma jaa fil Qur'anil Karim, kila aya zilizokuja katika Qur'ani, au sahha anil Mustafa, au sahha, sio kusinangiwa hadithi za kiholela kama wengine waliosema kimuuliza hadithi akwambia, lakini kama rudi kwenye Fathul Bari, rudi kwenye kitabu kile, rudi kwenye yes, si utuambie hadithi iko wapi? Utasikia mtu kutajia msururu wa vitabu tu, rudi huku, rudi. Na ajua hawa watu ni awama, hawawezi kurudi, lakini yurid an yuri an-nas jahla, yeye ataka tu kujionesha kwa watu ujinga wake ni upi. Hadi ishkal indana. Au sahha anil Mustafa alayhi salam min sifati ar-Rahman, kila aya iliyokuja kwenye Qur'an na kila hadithi sahihi iliyothubutu kwa Mtume sallam inaelezea sifatu ar-Rahman, sifa za Allah. Wajibu wako kufanya nini? Ni hii, wajabal imanu bihi. Hadha huwa wajibu wako kwanza, ni kuiamini ile aya na ile hadithi kwamba ni kweli. Huo ndio wajibu wako wa kwanza. Watalaqihi bitaslimi walqabul, na uipokee kwa kujisalimisha, kuifuata na kuikubali ile dalili. Dalili hii sema hakuna, haiwezekani. La budda ujisalimishe kwa ile dalili na uikubali.
Wa tarku at-ta'arrud lahu birradd wat-ta'wil, na uache kuiaridhi ile dalili, kuigusa ile dalili kwa kuipotosha kimaana, ta'wil, uifasiri hivi itie huku itoe huku, la, haifai. Ta'wil ni kuipa kilma maana ambayo sio yake, ndio maana ta'wil, kama alivyofanya Ash'ariyya. Yadullah, wasema yad hapa si mkono, nini? Ni neema. Yad ni nguvu au neema. Hii ndio maana yad kwa Waarabu. Maana yad ni mkono. Sasa unaposema yad ni nguvu au ni neema, huitwa ta'wil. Umeitoa kilma kwenye maana yake sawa sawa kilugha. Haitakikani ufanye hivyo. Haitakikani ufanye hivyo. Allah asema yadullahi fawqa aydihim, yadullah mkono wake. Hakuna kupita pita kona huku na huku. Mkono ni mkono, wa khalas. Kwa lazima ujue mkono wake uko vipi? Si lazima. Si lazima, usio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono kama mwenyewe alivyosema kwenye Qur'ani, yadullahi fawqa aydihim. Na jambo lingine, watark, yani watark at-ta'arrud lahu birradd wa tawil wat-tashbih, na uwate kufananisha sifa za Allah na ziumbe. Useme yadun kayadi, la yajuz hadha. Mkono wake kama wako, kif? Mambaghi. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na yoyote, laysa kamithlihi shay subhanahu wa ta'ala. Watamthil, na uache tamthil, kumfananisha, yani kumfananisha na mtu, kumpigia mfano na mtu, kumfano huyu na huyu sawa sawa, ndio maana tamthil. طيب, tutaeleza hayo ni hivi. Ahlus sunna wal jamaa kwenye kuthibitisha sifat wanafuata msimamo huu, ni kwamba aya za sifat na asma na hadithi zikija wanaziamini na hawazipotoshi kwenye dhahiri yake ya maana, wanaziwacha vile vile, wala hawakhalifu hilo. Na hii ndiyo miza ya ahlus sunna. Lakini angalia makundi mengine ya ahlul bid'ah yote, bwana nyinyi mfananisha Mungu na kiumbe, msema Mungu ana mikono, msema Mungu ana masikio, ana macho. Bwana hawa mawahabi hawa ni mushabbiha hawa, wanamfananisha Mungu na kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu ule ujinga wake umemfinika, yeye hata hajui maskini. Limadha? Kwa sababu yeye kwenye ule ujinga wake amwambia kila sifa ni kama ya Allah. Nani alisema kwani mkono wangu na Allah sasa? Nani? Kuna mtu asisema hivyo? Lakini ufahamu wake mbovu umempa lazima awatukane watu kwamba hawa bwana ni mushabbiha, ufananisha Allah na kiumbe. La, ahlu sunna hawasemi hivi. Lidhalika katika hii masala khalafa fiha thalathu tawaif, makundi aina tatu ndio yamekhalifu msingi huu, hawajui kuamiliana na hizi nusus. Ndio maana akakutajia haya mambo manne, wewe ujue kuamiliana nayo, usiwafuate haya makundi matatu aliyoyafanya. Kundi la kwanza lililoasi na likakhalifu hizi dalili ni taifa salakat maslaka al-iman bil lafz duna al-ma'na. Hawa wanasema sisi bwana sawa, hizi aya za sifat twazikubali, al-yadu was-sam'u wal-basar wal-ilm, tukubali hizi ni sifa za Allah, matamshi yake, duna al-ma'na. Lakini hawasemi kwamba ilmu ni ile elimu ya Allah, yad ni mkono wa Allah, sam' ni masikio ya Allah, hawasemi. Wanasema sisi tuamini matamko tu, maana hatutaki, hatuamini, kwa sababu tukiamini maana tutamfananisha na kiumbe. Allah akbar. Kwa hiyo wao wakasema ile Qur'ani ni uamini dhahir tu hivi, lakini maana usiitakidi maana ile aya. Tuna Qur'ani tena sisi? Sikwisha shaharibu kila kitu, hawa shavunja msingi mkubwa. Na hawa wanaitwa al-mufawwidha, alladhina yufawwidhuna maani sifat. Na ukitaka kuifasiri usbana, nyamaza bwana, utakufuru wewe. Hakuna kufasiri sifa hii, maana tumwachie mwenyewe. Yad nini hatujui, Allahu a'lam. Akiulizwa nini maana yad, Allahu a'lam. Nini maana sam', qad sami'a Allah, nini maana yake, Allahu a'lam. Haifai kufasiri aya. Kesa sasa hadha ina maana yake ni kwamba hakuna Mungu tena ikiwa hutaki zile sifa, au sio? Kwa hiyo al-mufawwidha wanaitwa kundi hilo. Wao wanakwenda kuamini matamko ya kitab lakini maana yake hawayataki. Ndio as-salaf wanaita hawa, wanaita nini? Ahlu tajhil wanaitwa hivyo, wajinga, mijinga. Maana ni ujinga, wajua maana aya lakini usema Allahu a'lam. Ukiulizwa Allah ana masikio, Allahu a'lam, msijui. Allah ana macho, Allahu a'lam. Maana yake nini? Kwamba wewe wapinga.
Lakini ahlu sunna ukimuuliza Allah ana mkono, atakwambia naam, ana mkono. Ana macho? Naam, ana macho. Ana masikio? Naam, ana masikio. Ah, wewe umemfanisha Allah na kiumbe? Ah, kwani nimesema masikio yake kama haya yangu? Sijasema. Nilisema macho yake kama yangu. Kwa hivyo hizi lugha mbili tofauti. Ahlus sunna wanafasiri maana ya sifa, lakini hawaielezi namna yake. Namna yake si hatujui, kwa sababu hatujamuona Allah mpaka hata tuseme macho yake yako vipi. Wazi. Ama kufasiri kwamba albasar ni macho, tutafasiri kama Qur'ani inavyotuambia, au sio? Hii ndio madhhabi yetu sisi Ahlus Sunna. Kwa hivyo kundi la kwanza ni hilo lililo khalifu, wao wakaamini matamko duna al-lafz, duna al-maana. Kundi la pili lililo khalifu, hawa wamekwenda taifa salaka maslaka ar-radd wa ta'wil, zile sifa walizikataa na zile walizokubali walizipotosha kimaana. Na hawa ni Ash'ariyya na Mu'tazila. Ash'ariyya wanasema ha bas sawa, Allah anao mkono, yad, naam anao mkono, lakini yad hapa si mkono, yad hapa ni nguvu. Kwa hivyo wamekubali ile sifa ya Allah, lakini wakaipotosha kimaana. Hili ni kundi la pili, wakaipa maana ambayo sio Waarabu walioipa ile kalima. Wazi. Na Qur'ani imekuja bilisanin arabiyyin mubin, haikuja kwa lugha nyingine, na Mwarabu yote anafahamu hivyo. Wazi. Lidhalika hawa wanaitwa ahl bid'ah kwa sababu harafu maani as-sifat, waliharibu maana sifa kaipa maana nyingine. Nao ni Ash'ariyya na Mu'tazila. Na kundi la mwisho la tatu, salaku maslaka at-tamthil, wakafananisha, wakasema sam'un ka sam'i, basarun ka basari, ilmun ka ilmi, sallallahu alaihi wasallam. Wakamfananisha Allah sifa zake kama za kiumbe, hakuna tofauti. Wal iyadhu billah. Wa haula humu almumathila, wanaitwa almumathila, wale wanakumfananisha Allah na kiumbe chake, huitwa mumathila. Wahum kuffar wal iyadhu billah. Yule yote atakayekusema sifa ya Allah kama sifa yake, hadha kafir billah, kwa sababu anamsifu na Allah na sifa ya dhaifu. Maana wewe dhaifu, utasemaje sifa zako kama za Allah? Sallallahu alaihi salama wal afia. Mwisho akasema watashbih watamthil. Hapa amekutanisha haya maneno mawili, at-tashbih na at-tamthil. Ukitazama kwenye dalili za sharia zote, kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, haikuja dalili yoyote kwenye Qur'ani wala Sunna kupinga tashbih, hakuna. Kilichotajwa kwenye Qur'ani na kwenye hadithi kupingwa ni at-tamthil. Hii imekuja laysa kamithlihi shay. Kwa hivyo nususu zote zimekuja kupinga tamthil, hazikutaja tashbih. Tashbih hii ni ulama sasa wameidhifia kwa sababu ina maana kama ya tamthil, kwa maana wakaongeza tashbih pia. Lakini al-asl kilugha kisheria ni kwamba dalili zilizokuja kupinga zimepinga tamthil, haikupinga tashbih. Na nitawaelezea sababu kwa nini. Kwanza ni tujue maana yake ni nini tashbih, ni nini tamthil kwanza, alafu ndo tutaweza kujua kwa nini imekuja hivyo. At-tamthil maana yake معناه التمثيل معناه أن تساوي بين وصف الله ووصف المخلوق بجميع معانيه. Ndio tamthil. An tusawiya, usawazanishe, baina wasfi Allah, baina ya kumsifu Allah wa wasfi al-makhluq, na kumsifu kiumbe chake, bijamii maani, kwa maana zote. Yani Allah na kiumbe afanana kwenye kila kitu. Hiyo huitwa tamthil. Yani umemmathilisha, mithlia, kama tamthilia, waigiza vile vile, mithla hadha, sallallahu alaihi wasallam. Au tamthil ni kufananisha dhati kwa dhati, imma dhati kwa dhati au sifa kwa sifa. Sasa hiyo ndo maana tamthil ni kufananisha kitu na kitu kwenye sifa zake zote, bihaithu huyu wasema hana tofauti na huyu. Hiyo huitwa tamthil. Mpaka mtu akasema Allah hana tofauti na kiumbe, sallallahu alaihi wal afia. Huyu huitwa mumathila.
Inaitwa nini? Mumathila. Hiyo ndo maana ya tamthil. Amma tashbih, ama tashbih si hivyo. Si hivyo. Tashbihi si hivyo. Tashbihi maana yake nini? Amma tashbih an yushabbiha al-ba'd bil-ba'd. Sio yote. Sio kila sifa, si maana yote. Ni ushabihishe baadhi ya sifa zilizoko hapa zafanana na zilizoko hapa. Ama baadhi zingine za khalifiana. Hii ndo maana tashbih sasa. Kwa hivyo tashbihi ni ndogo kuliko tamthil. Tamthil ni kumaliza maana yote mpaka ukasema huyu na huyu hana tofauti. Hiyo inaitwa tamthil. Ama tashbihi tasema huyu afanana na huyu katika hili na hili na hili. Bas ndo afanana na huyu. Mengine watafautiana. Hiyo yusamma tashbihi sasa. Umeelewa? An yushabbiha al-ba'd bil-ba'd au sifatan bi sifa, au fananisha sifa ya mtu mwingine kwa mwingine. Lakini sio katika kila kitu, kwenye baadhi yake, al-ba'd bil-ba'd. Sasa ukifanya hivyo hiyo inaitwa nini? Tashbih. Sawa sawa. Umeelewa tofauti sasa tamthil na tashbih? Sasa nusus za kisheria zimekuja kukataa tamthil. Tashbih haikutajwa kwa nini? Kwa sababu ikiwa ni kufanana kwenye baadhi ya mambo, baadhi ya sifa, hii haiwezi kuipinga moja kwa moja na huwezi kuthibitisha, kuna tafsiri. Na ndio maana sheria haikuja kutaja tashbih. Sawa sawa. Kwa hivyo sifa zetu na sifa za Allah, sifa zetu na sifa za Allah, kuna nau mushabaha, kuna na nau mufaraka. Ndio maana tashbih. Intabe. Sifa zetu niliwaambia kidogo, nataka saa nyingine mutulize fahamu nifahamu hapa. Sisi makhluqat na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zetu na sifa za Allah kuna mahali za kutana, kuna mahali za achana. Za kutana wapi? Za kutana kwenye jina tu. Bidalil Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake amewasifu baadhi ya viumbe vyake ni rahim. Alaysa kadhalik? Amewasifu baadhi ya viumbe bilbasar. Amewasifu baadhi ya viumbe bililm kama Dhulqarnain, nani huyo? Al-Khidr na wengineo. Au sio? Kwa hivyo maana ulama wasema maana ya ile kilma iliyoko kwenye akili ni moja, hakuna tofauti baina ya Allah na viumbe. Lakini kile maana ikiwa nje ndio tofautiana. Zimeelewa kaida? Najua ina uzito, nitairudia. Ni hivi ulama wasema المعنى الكلي للصفة واحدة, hakuna tofauti. المعنى الكلي ni ile iliyoko kwenye ubongo. Al'an mimi nikikwambia al-ilm, utasema nini maana yake? Elimu. Tayeb, ni sawa sawa Allah na yako sasa? Kijina Allah ni alim si alim, na mwanadamu sifa na ilmu si ilmu. Sasa hapo kuna tofauti, kwa sababu bado ile maana hujaitoa nje kwenye waqi. Lakini kwenye nje hakuna sifa hata moja inayobembea bila kumgandama mtu. Utasema ilmu ya fulani, alaysa kadhalik? Ikiwa nje lazima ikuwe mudhafa, takul ilmu fulan. Sasa hapo kuna kutofautiana na Allah sasa. Wazi ghair wazi. Na ndio maana tashbih ulama sema hawakuipinga moja kwa moja, kuna tafsiri. Kwa hivyo ikiwa tashbih wamaanisha kwenye maana ya ujumla, maana ya kilma, ni kweli huyu ni alim maana yake ni ilm, na Allah ni alim maana yake ni ilm, maana moja. Al-ilm maana yake ni al-ilm. Lakini huwezi kuniambia ilmu Allah ni sawa sawa na ilmu Muhammad. Sawa sawa? Kwa sababu gani sawa sawa? Kwa sababu hapa imedhifiwa na kile anasifiwa nayo. Kwa hivyo sifa ikidhifiwa na yule anayosifiwa nayo huchukua hususia zake. Kwa hivyo ukisema ilmu Allah, ilmu Allah itakuwa hapo sasa haifanani na ilmu Muhammad. Kivipi? Kwa sababu Allah yeye mwenyewe dhati yake haifanani na dhati ya nani? Muhammad au Ali au fulan. Arrahma, binadamu anao huruma hana? طيب Allah subhanahu wa ta'ala anao rahma hana huruma? طيب الآن من tu nikuulize nini maana rahma? Tunaambia huruma. Kunaambia huruma binadamu wala huruma Allah? Hakuna tofauti hapa, hapo mmoja rahma. Lakini unaposema huyu ni rahim, huwezi kuwa na hiyo sawa sawa na Allah ni rahim. Sawa sawa?
Kwa sababu gani? Hapa ushaidhifia, ushaifunga na kile kiumbe. Rahma ya fulani, huruma ya hayawani, huruma ya binadamu na huruma ya Allah. Sawa sawa? Abadan. Kwa hivyo kwenye maana ya nje hakuna mushabaha baina ya Allah na kiumbe. Lakini kwenye maana ya ndani iliyoko kwenye akili hakuna tofauti, ni moja zote. Nimeeleka hiyo kaida au nirudie? Maana mpaka tufahamiane. Au Eid mara thania, mfano mwingine. طيب, mfano mwingine, chukua mfano mwingine. Al'an sifa moja, niseme fulan karim, sifa ya karam. Karam. Sasa au sifa ya jud, utoaji, sio? طيب. Mengi kwambia maana al-karam waelewa, maana al-jud ataniambia waelewa. Huwezi kuniambia al-karam asiwezi kuelewa kwa sababu kuna ya Allah kuna na ya kiumbe, wakusudia ipi? Huwezi kuniambia hivyo, utaniambia mal karam, utaniambia karam ni utoaji. Lakini nikikwambia judullah au karamullah, sasa utaniambia nini? Hapo utaanza kuelewa tofauti sasa, sio? Kwa sababu nishaifunga sifa kwa mwenyewe. Kwa hivyo sifa ikiwa haijafungwa kwa mwenyewe huwa hakuna tofauti baina ya khaliq na makhluq, kwa sababu ni maana tu iko ndani ya moyo, hujaitoa nje. Tumeelewana hapo? Lakini unaposema fulan karim, fulan jawad, hakuna hata mtu mmoja atafahamu kwamba utoaji wake ni sawa sawa na utoaji wa Allah. Utafahamu hivyo? Hapana. Kwa sababu wewe hata utakavyokuwa watoa utamshinda Allah. Yadullahi mal'a sahaa'un bil-layli wan-nahar, siku na mchana Allah yuwatoa usimame. Wewe tofauti binadamu. Idhan kwenye maana ya nje haifai kusema sifa yako na Allah sawa sawa. Ama maana iliyoko kwenye ufahamu ni moja tu, hakuna tofauti. Ndio maana tashbihi ikawa ni hafifu kuliko tamthil. Lakini ukikusudia tashbihi hiyo ya nje ukasema ala la madamu sawa bana yadullah kayadi, hapo itakuwa makosa. Hii ni tashbihi yafaa ipingwe. Ama tashbihi ile ya maana kulli ambayo iko ndani ya moyo, ile hakuna ulama anaipinga, sema ni wazi, ni kuelewa maana yake. Nafikiri mmeelewa hiyo mifano. Ndio maana ulama wakasema al-ma'na al-kulli lis-sifat la yujadu kulliyan illa fi al-adhhan. Hii ni qaida yadhkuruna fi al-kutub al-i'tiqad. Al-ma'na al-kulli lis-sifat, maana ya ujumla ya sifa, la yujadu kulliyan, haipatikani kijumla, illa fil adhhan, isipokuwa kwenye ubongo tu, kwenye ufahamu tu. Hapo ndio iko sawa sawa. Amma fil waqi, ama ukitoa nje ya waqi, fala yujadu kulliyan, haiwezi kuwa ni kijumla, lazima ufassil, utaidhifia, kwa sababu hakuna sifa za zunguka bila kumgandama mtu hapo, lazima itamgandama mtu. Bal la budda min idafa, lazima uidhifie, yadu albashar, yadu fulan, basaru fulan, sam'u fulan. Huwezi kusema hizo ni sawa sawa na sam'u Allah, la, kwa sababu hapa sasa ushaidhifia kwa Allah, ni lazima iwe kuna utofauti ufahamike. Kabla yadi hujaidhifia kwa Allah huwezi kufahamu tofauti. Mingi kwambia al-yad sasa hivi hauwezi kufahamu hapa maksudi ni yadullah ama yadul bashar, sio? Kwa hiyo hapo takuwa hakuna tofauti baina yadi yoyote iliyoko kwenye wujud. Lakini unaposema yadullah ni lazima utafahamu sasa utofauti hapa, kwamba madamu umeidhifia kwa Allah lazima itakuwa huu mkono ni tofauti na yadul makhluq. Wazi? Hii ni nukta muhimu sana kuhusu masala ya tashbih na tamthil, lazima yawe wazi. Hii suuba tukomee hapo. Ala kulli hal, kwa leo naona hiyo itatosha kulingana na wakati na kulingana na masala yenyewe tulivyochukua, kwa sababu wengi hutatizika baina tashbih na tamthil siku zote, hutatizika kwenye masala haya. Lakini insha Allah taala darsa inayokuja itakuja kufanya khulasa, tumalizie, thumma tuendelee tuunganishe mbele biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr. Kwa hivyo ma ashkala min dhalika itakuja insha Allah kwenye darsa alqadim biidhnillah taala.